Itachukua muda gani kuijenga tena Gaza? Hili ni moja ya swali kubwa linaloulizwa sasa baada ya kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Lakini kabla hujatafakari kuhusu ujenzi, kuna kifusi cha majengo yaliyoharibiwa. Kiwango cha kifusi hichi kinakadiriwa kuwa tani milioni 40. Kukisafisha hiki tu inakadiriwa itagharimu si chini ya milioni 650 na kuchukua zaidi ya miaka 15 kukiondoa. Ujenzi wenyewe sasa, Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba itachukua si chini ya miaka 16 kujenga upya Gaza. Lakini kama spidi ya ujenzi itaenda kama ilivyokuwa katika ujenzi wa baada ya vita mbili zilizopita za eneo hilo hilo, basi inaweza kuchukua hadi miaka 80. Hata hivyo, Gaza inakabiliwa na changamoto nyingine kubwa, zuio la Israel katika eneo hilo. Kama halitaondolewa, ujenzi utachukua miaka mingi zaidi. Halafu kuna gharama za ujenzi zenyewe. Inakadiriwa zinahitajika dola bilioni 40 kujenga nyumba za kuishi tu. Hii ni mbali na hospitali, shule na majengo mengine muhimu ya kiuchumi na kijamii. Hii ndio shughuli inayoikabili Gaza hivi sasa, ikiwa tu makubaliano ya usitishwaji wa mapigano yaliyofikiwa siku chache zilizopita yataheshimiwa.